Yes, bwana, usiku wa tarehe 9 mwezi huu wa tatu, March mwaka 2024 limefanyika jambo kubwa sana pale jijini Dar es Salaam katika hoteli ya Hyatt Kilimanjaro, au sio, ambapo ulikuwa unafanyika uzinduzi rasmi kabisa wa redio ama media tuseme ya mtu mzima Alikiba, ambao hiyo itatambulika kama Crown FM, Crown Media, lakini pia itatambulika kama Crown TV. So kuna mambo kadhaa ambayo yameendelea kujitokeza hapo, na of course hii imekuwa surprise kubwa wakati Alikiba akiwa amewa draw attention watu kwamba anaenda kuisherehekea miaka yake 20 ya muziki. Amekuja na jambo ambalo ni surprise ambalo watu wengi walikuwa hawategemei kama litatokea. So that's what's up kuhusiana na hiyo, na niko hapa kukupa mambo mengi zaidi ambayo yamejitokeza katika siku hiyo ama usiku huo wa uzinduzi wa media hiyo ya Alikiba ambayo inaenda kuleta ushindani mkubwa zaidi katika sekta nzima ya media. Now, kabla ya kuanza nikukaribisha wewe ambaye bado haujasubscribe, tafadhali gusa maneno mekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi rasmi kabisa, na kama hautopitwa na mastori mazuri kama haya ya entertainment kutoka hapa hapa The Highlands Creation East Africa, ukiwa na mimi South Boy nikihakikisha kwamba haupitwi na chochote, haupitwi na lolote. Now, of course, sherehe hii bwana ilikuwa inatambua, ilianza kuonekana kwa ukubwa baada ya Alikiba kuanza kupost invitation ama ile mialiko ya watu maarufu ambao watafanya appearance ama watakaohudhuria katika hafla hiyo, ambapo utambulisho wake wa kwanza kabisa ilikuwa ni ukaribisho wa rais mstaafu wa awamu ya 4, mzee wetu Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye yeye alikuwa wa kwanza kabisa kukaribishwa, na of course alifika pale Hyatt, na of course alikuwa ndio mgeni rasmi, na vitu vingi sana vikawa vimeendelea hapo. Lakini pia hakuwa peke yake, alikuwa ameongozana na baadhi ya delegates wengine ambao ni watu wa kiserikali zaidi. Hapa namzungumzia waziri wa habari, teknolojia na ambaye ni Nape Nnauye, ambaye yeye kama waziri wa habari au sio, amefika hapo na of course alihusika katika swala zima la kuunveil ama kutoa ile logo rasmi na katika uzinduzi huo wa Crown Media ambayo imekuwa ni surprise kwa watu wengi. Lakini pia alikuwepo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam ambaye ni Albert Chalamila ambaye naye pia alihudhuria pale. Lakini pia kuna Waziri Mchengerwa naye pia alikuwepo pale katika uzinduzi huo pamoja na delegates wengine ambao walikuwa wameongozana katika masuala mazima ya kiserikali. Lakini kwa upande mwingine wa entertainment kuna watu kibao ambao walikuwa wamealikwa. Alialikwa Kusaga, au sio, huyu ni mmiliki wa Clouds FM, lakini pia Clouds Media, lakini pia alikuwa amealikwa Majizo ambaye tulimuona pale, yeye ana mmiliki wa EFM pamoja na ETV, alikuwa amefika pale. Lakini pia hakuwa peke yake, alikuwa na watu wengine kadhaa ambao ni watu wakubwa kwenye swala zima la media na vitu vingine kama hivyo ambao walikuwa wamehudhuria pale. Lakini pia tuliona list kubwa ya wasanii pamoja na influencers ambao wamekaribishwa. Doto Magari pamoja na Mwijaku alikuwepo of course, na wamefanya vitu vyao pale, wamemtunza pesa Alikiba kipindi anaimba na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia wasanii kadhaa ambao walikuwa wamefanikiwa kufika pale, na tumeona performance fupi fupi za wasanii hao akiwemo Nandy alipanda akaperform pamoja, lakini pia Maua Sama alipanda akaperform, lakini pia alipanda Barnaba naye pia alipanda akaperform na wasanii wengine. Lakini pia Ommy Dimpoz aliwavutia wengi kutokana na kwamba alipanda pale juu, lakini yeye hakuimba, ila tu alizungumza jinsi ambavyo wamejuana na Alikiba na vitu vingine vingi ambavyo vimeendelea hapo katika tangu yeye alipotambulishwa katika game ya muziki wa Bongo Flava rasmi kabisa na Alikiba kupitia track yao ama collab yao ya 99 na vitu vingi sana vikawa vimeendelea hapo. Ommy Dimpoz aliwachekesha watu sana kutokana na yale ambayo walikuwa wakiyasema, kutokana na kwamba Ommy Dimpoz amekuwa ni mtu wa vichekesho sana since way back, so watu wengi sana walikuwa wamefurahi kumuona uwepo wake pale. Na party hii ilifanyika mpaka mishale fulani hivi ya saa 6 kuelekea saa 7, ambapo baada ya hapo sherehe hiyo ilifungwa rasmi. Lakini Alikiba pamoja na watu wengine wachache walitoka na kuelekea katika after party ya uzinduzi wa radio hii ama media hii, ambapo kuna vitu vingi vilitokea huko, ambapo wasanii pamoja na watu wengine maarufu walikuwepo hapo ili kuendelea kumuunga mkono Alikiba katika jambo hili kubwa ambalo amelifanya. Lakini kikubwa zaidi ni appearance ya mama yake mzazi ambaye Mama Kiba, ambaye yeye alikuwa na mengi ya kusema juu ya kile ambacho amekifanikisha mwanaye kutokana na kwamba since day one yeye ndo ambaye anamjua Alikiba na amefanya vitu vingi sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Alikiba anafika hapo alipo. So Alikiba alielezea vitu vingi vizuri ama good memories pamoja na bad memories ambazo zimetokea kitambo hiko kitoka toka yeye akianza kuhustle mpaka kufikia hapa, lakini pia mchango mkubwa ambao amefanya mama yake katika kuhakikisha kwamba career yake ya muziki inaendelea kuwa kubwa, na of course imekuwa kubwa na inaendelea kufanya vizuri mpaka sasa hivi tunaona matunda na mafanikio makubwa ambayo anayapata Alikiba. Lakini pia Kings Music Records, wasanii kutoka lebo hiyo walikuwepo pale, alikuwepo Vanillah, alikuwepo Tommy Flavour, alikuwepo K2ga pamoja na Abdukiba, na wote walipanda stejini na wakazungumza na wakatambulishwa pale kwa wageni rasmi. Lakini pia watu wengine pia ambao ni watu wa soka kidogo, hawa ni watu wa nje kidogo wa music industry, lakini wao pia wapo katika entertainment industry kwa sababu sports and games zinakuwa zinahusika. So kulikuwepo na rais wa klabu ya wananchi Yanga, au sio? Hapa namzungumzia Engineer Hersi Said ambaye yeye pia alienda kuonyesha support kutokana na kwamba alipokea mwaliko na vitu vingine kama hivyo, so ameshow up pale. Lakini pia kuna watu wengine ambao wamekuwa wakiendelea kuonyesha mchango mkubwa kwa Alikiba, alikuwepo pale, na of course sherehe ilifana na ikawa nzuri sana kutokana na ufunguzi huu wa media hii nzuri kabisa ambayo inaendelea kuleta kitu cha tofauti ama ushindani katika swala zima la media. Kama sasa hivi tunavyojua, tuna Wasafi inakimbiza vizuri, tuna EFM na ETV, lakini pia tuna Clouds FM wa Kongo, lakini pia tuna East Africa na wengine wengi ambao wanaendelea kufanya vizuri, na Alikiba anazidi kutia chachu katika swala zima la media ili kuhakikisha kwamba gurudumu hili linasonga mbele. So kuna vitu vingi sana ambavyo vimetokea hapo, na nitaka nikujuze haya mambo muhimu ambayo yamejitokeza katika ufunguzi rasmi kabisa wa sherehe nzima ya kuisherehekea ama kuifungua rasmi media ya Crown, na imeshaanza kupatikana maeneo kadhaa ambayo ni Dar es Salaam, Tanga, Pwani pamoja na Zanzibar, ambapo inapatikana kwa frequency namba 92.1 kwa maeneo yote ambayo yametajwa, na hapo ndio itaanza kusikika, na of course tayari watu wameshaanza kusikiliza, na of course sasa hivi wanacheza zaidi ngoma na vitu vingine kama hivyo, lakini bado hawajaweka mambo sawa kuanza kurun vipindi na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia nikujuze tu kwamba Alikiba amesema ya kwamba very soon watazindua rasmi ofisi za Crown Media, na watu wengi ama watu wote watakaribishwa pale kwenda kushuhudia na kujionea studio hizo zina tofauti gani na uzuri gani katika utendaji na ufanisi wa kazi hii ya masuala ya media na vitu vingine kama hivyo. So that's what's up kuhusiana na ufunguzi rasmi kabisa wa media hii ya Alikiba ambayo ni Crown Media, ambayo itakuwa na TV, itakuwa na digital, lakini pia itakuwa na FM kwa maana radio ambayo itakuwa inaruka ama inaruka tayari kwa frequency ya 92.1 Dar es Salaam, Zanzibar, Pwani pamoja na Tanga. So that's what's up, karibu sana. Na of course update mengi yanazidi kutokea hapa hapa kupitia The Highlands Creation East Africa, na mastori mengi zaidi tofauti tofauti ambayo yamezungumzwa na wasanii pamoja na watu wengine tofauti, yote yamewekwa hapa na kupitia channel yetu hii unaweza ukayapata yote. So hakikisha kwamba umegusa maneno mekundu ile kusubscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele. Lakini kwa kufanya hivyo pia utahakikisha kwamba una like pamoja na comment chochote ambacho unadhani ni muhimu tukijue, ama maoni yako kuhusiana na hichi ambacho tumekizungumza hapa bila ya kukosa, ili kuhakikisha kwamba haupiti na una stay updated kupitia hapa hapa The Highlands Creation East Africa. Ukiwa na mimi Southboy. Nashukuru sana kwa kuendelea kuwa nami, nashukuru sana kwa kuendelea kustick na mimi kuhakikisha kwamba mastori haya tunayafikisha mbali zaidi kupitia channel yetu hii hii ya The Highlands Creation East Africa. Mimi ni Southboy, thank you so much kwa kuendelea kusikiliza kupitia katika channel yetu. Endelee kuenjoy vitu vingi zaidi za updates pamoja na burudani zingine. Thank you.